Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi al-majdi wal karamat. أما بعد، فنسألك اللهم يا مالك الملك الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تحفظنا من الآفات والزلازل، وألا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وأن تجعلنا ربنا في أمان واطمئنان. اللهم اكفنا شر المعتدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر السحرة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwenye darasa yetu ya jana tulianza na aya ya 117, tukarudi nyuma kushikanisha na aya 116. Napenda kuwazundusha kitu kabla sijakwenda mbele. Jana tulipoanza darasa zetu nilitaka kuambia kitu ili muwe waangalifu, muwe macho kabisa. Aya zetu za jana ilikuwa ni mojawapo wa kwenda ndani kabisa katika masala ya tafsiri. Nilitaka kuyasema haya kwa wale ambao wanafuatilia masala ya tafsiri kiilmu, kwa sababu kuna wale wanaofuatilia kielimu, kuna na wale ambao hawafuatilii kielimu. Labda mtu elimu yake ni ndogo, hawezi kufika pale ambapo nimefika mimi katika masala ya jana. Kwa hivyo nataka kuambia ya kwamba jana ilikuwa ni mojawapo wa darasa za kiilmu ambazo zimekwenda ndani deep, ni wazungu mnasema. Kwa hivyo nataka twende deep, tusipite juu juu, ili tuelewe tunasema nini. Allah Jalla Jalaluhu katika aya ya 117 akasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, badi'u samawati wal ard wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah Jalla Jalaluhu badi'u as-samawati wal ard, ndiye mvumbuzi wa mbingu na ardhi. Kama tunajua maana ya kuvumbua, kukileta kitu ambacho kilikuwa hakuna, tena kiutaalamu kabisa katika lugha yetu ya leo ndio kuvumbua. Au ukitaka kugundua maanake ni kitu kilikuwa kijificha kwa kiona, lakini kuvumbua ilikuwa hakuna. Msisahau pale pajana ilikuwa hakuna mbingu, ilikuwa hakuna ardhi. Maadamu hakuna mbingu, hakukuwa na ardhi, hakukuwa na chingine chochote. Allah alikuwa peke yake, wahdahu la sharika lahu, peke yake ambaye hana mshirika. Kwa yeye peke yake, yeye mwenyewe lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote kinachofanana na yeye hivi sasa, tangu hapo mpaka leo. Peke yake, kwa khiari yake na uwezo wake, akaumba mbingu, akaumba na ardhi. Mbingu yetu inatufuata sisi ya karibu na sisi, akaipamba kwa manyota. Ukitoka nje usiku, kizima taa, unaona manyota juu ya waka, mengine makubwa makubwa, lakini kwa sababu yako mbali wewe unakiona kitu kidogo. Manyota makubwa kama kina Jupiter ambayo watu wamegundua kwa manyota kubwa kabisa katika sayari yetu. Yote hiyo ni huduma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanyia waja wake awapendao. Lau kama ilikuwa hawapendi hawangefanyia mambo hayo. Na sisi tuchukulie kwamba Mwenyezi Mungu anatuleta kwa sababu yatupenda. Akitaka tukimkasirisha aweza kutuondoa sote na akaleta wengine. Sahau hiyo. Usisahau hiyo, hasa hivi sasa ukiwa katika imani nzuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao wamalizika. Usisahau kabisa, na isije Ramadhani ikamalizika ukatoka katika misingi hiyo ya kwamba Mwenyezi Mungu ni yeye pekee, hana mshirika. Ilikuwa hakuna mbingu, kulikuwa hakuna ardhi, akazileta, akakuleta na wewe, majini na wanyama, halafu kila mmoja akampangia riziki yake. Huduma kubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia sisi waja wake, ambao ninaamini ya kwamba atupenda. Mimi mwenzenu nampenda mno Mwenyezi Mungu, manake yote alionifanyia nisingeweza kuyafanya mimi. Mpaka sasa niko hapa duniani kwa uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukasahau maneno hayo ukatoka katika mistari yako ya imani ukaondoka ukarudi pahali pengine maadamu Ramadhani imemalizika. Usitoke kabisa katika misingi hiyo. Hata ukimuona nani ataka kukusumbua na kukuhadaa na kukutoa katika misingi yako imani, usikubali. Wallahu la yuhibbu alkafirin. Anikumbusha ndugu yangu kwamba Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri. Haya, nikirudi nyuma tena nasema Mwenyezi Mungu badiu samawati wal ard wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Jana kwenye darasa yetu ya jana tukapata faida kutoka katika neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qada. Kielimu wanavyuoni wetu wakatuambia kwamba qada ni mojawapo wa matamko ya lugha ya Kiarabu ambayo ni mushtaraka fil maani, yanashirikiana katika maana, neno moja lakini waweza kutoa ndani yake maana 6, 7, 8. Ndio maana lafdhun mushtarak. Waweza ukatafsiri hii, ukatafsiri hii, ukatafsiri na hii kielimu na kilugha ya Kiarabu. Isije ikawa wewe wajua tafsiri moja tu au maana moja ukaona kwamba ndiyo hiyo hiyo tu, na mwenzio aliyotafsiri ametafsiri kimakosa. Kuna matamshi katika lugha ya Kiarabu yaitwa al-alfadhul mushtaraka, maneno au matamshi yanayoshirikiana katika maana yake, miongoni mwao ikiwa ni hii qadha. Kwenye darasa yetu ya jana tukatoa maana mbili za neno qadha. Maana ya kwanza qadha kwa maana ya a'lama wa akhbar. A'lama, amewajulisha watu au ametoa habari kwa watu. Hilo hilo neno linasema nini? Qadha. Tukatoa ushahidi kwenye aya ya 4 ya surat Bani Israil. Allahu jalla jalalu akasema maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim wa qadayna ila bani israila fil kitab latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'ulluna 'uluwan Kabira. Qadha hapa ina maana ya a'lama na akhbara, amewajulisha wana wa Israeli na akawapa habari wao wenyewe, wengine walikuwa hawajui ya kwamba wao wataleta uharibifu katika nchi ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa, na watajiona kwamba wao ni bora kuliko watu wengine. Wana wa Israeli hawakuja kwetu kuleta uharibifu, ingawaje hivi sasa wanaingia ingia, lakini uharibifu wao waliweka katika nchi yao waliopewa ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sahiba yangu, aliweka wapi Bwana Israeli? Karibu na Baitul Muqaddas, Palestina. Anasema kwa wana wa Israeli walipewa Palestina, ingawaje sasa kuna ugomvi baina ya wao na watu wengine, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa Banu Israeli Palestina. Wa idh qulna askunu hadhihi al-ard al-muqaddas, tuwaambia kaeni katika nchi hii tukufu iliyotukuzwa ni Mwenyezi Mungu, Palestina ndio al-ardhu al-muqaddas. Kwa mfano Mayahudi walipewa wakakaa pale, tangu wale Mayahudi waliopewa Taurati, tangu Mayahudi waliopewa Injili, tangu Mayahudi waliopewa Zaburi. Taurat kitabu cha kwanza, Zabur kitabu cha pili, na Injili kitabu cha tatu. Zote hizo walipewa kina Banu Israeli. Huko nyuma kulikuwa na suhufu Ibrahim ambazo alipewa Mtume Ibrahim. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumpa habari, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Kwa hivyo, lakini kwa kutokuwa na imani kwao wakaleta uharibifu ambao uharibifu wao unaendelea mpaka hivi leo, unaendelea uharibifu wao mpaka sehemu zile ambazo walipewa wao kukaa zikaitwa Sham. Sham ni Suria, Al-Urdun, Palestine na Lebanon, zote hizo zaitwa Sham. Uharibifu wao umezidi sana huko, mpaka hakuna utulivu kwa sababu ya uharibifu ambao wanaofanya wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufahamisha kwamba wakadaina ila bani Israil latufsidunna fil ardh marratayn wa lata'ulunna uluwan kabira. Sehemu kubwa ya ardhi ambayo imekusudiwa hapa ni ardhi ya Sham, ndiko ambako wana wa Israeli wameleta uharibifu sana, mpaka leo kumekuwa hakuna utulivu. Kwa hivyo kadha hapa kwa maana ya a'lama wa akhbar, aliwajulisha kwamba watafanya hivyo kabla hawajafanya, na kweli walikuja wakafanya uharibifu, kuthibitisha ya kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqun wa sidq, ni ukweli. Anachokisema Mwenyezi Mungu chochote kile ujue kwamba ni cha kweli, wala si mzaha. Kama hukukiona leo, kesho utakiona, kesho kuta utakiona, mtondo utakiona, na mtondogoo utakiona. Maana ya pili ya neno qadha ikaja kwa maana ya amara. Mwenyezi Mungu aliamrisha, wa alzama, na akalazimisha, wa aujaba, na akawajibisha kwamba mambo haya ni wajibu, lazima yafanywe. Tukapiga mfano wa aya za 23 na 24 katika surati Banu Israil kadhalika. Maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Hiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, kwanza wamwabudu yeye peke yake, pili wazazi wawili kuwafanyia wema, baba na mama, kwa sababu hao baba na mama nambari ya pili ndio chanzo cha kupatikana wewe mwanadamu, baada ya Allah Jalla Jalalu kuumba viumbe wote, halafu wewe umetoka kwa babako na mamako. Kwa hivyo usitoke katika misingi ya kumheshimu baba na mama na kumtumikia baba na mama na kuwa chini yake saa zote. La taabudu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, usiabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wazazi wawili wafanyie ihsan. Nikawaambia mkifika nyumbani mfungue kamusi za Kiswahili, ni nini maana ya ihsan? Ya zile maana zote zinazotafsiri neno ihsan, zote umfanyie babako na mamako, umfanyie babako na mamako ihsan. Mwenyezi Mungu hakusema mpe chakula, mpe nini, mpe nini, amesema ihsan, neno ambalo limekusanya maana nyingi. Kwa hivyo zitafute katika kamusi ya lugha ya Kiswahili ni nini maana ya ihsan, usihesabu 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5. Hizo zote ni maana ya ihsan. Wacha nimfanyie babangu na mamangu. Usifanye mzaha na ukaacha kutekeleza amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kwa hivyo neno lake Allahu Jalla Jalaluhu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, maana yake amara rabbuka wa alzama rabbuka wa aujaba rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Kwenye darasa yetu ya leo inshallah taongeza maana nyingine za qadha, halafu nitaongeza maana nyingine za amr. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Halafu katika Surat Al-Baqara, badi'u samawati wal ard wa idha qada amran, ni nini maana ya amr? Pia nitaigusia kidogo kabla ya wakati wetu hujamalizika inshallah. Jambo ambalo nataka kuwazungusha nalo pengine nitasahau. Tukimaliza darasa hii leo, kesho Jumapili tunaanza wiki ya mwisho ya kukamilisha hizi darasa. Tunaanza Umm Kulthum, tunafunga huko kesho inshallah. Tunakuja nyumbani Jumatatu tunapumzika. Mimi napumzika, sio nyinyi. Nyinyi msipumzike, nendeni kila pahali mkisikia kuna darasa. Jumanne tunakwenda Azhar na Alhamisi yake, ile Alhamisi ya Azhar tunafunga. Halafu Jumatano tunakwenda Masjid Ibrahim tunafunga huko. Ijumaa tunarudi hapa. Ijumaa hiyo hiyo moja ndiyo ya kukamilisha darasa zetu tarehe 17 ya mwezi huu wa Agosti. Msisahau hiyo ratiba. Tumefika mwisho na Ramadhani tushaimaliza. Tunasikitika kwamba Ramadhani inamalizika. Inamalizika. Wakati mwingine mimi nakaa nyumbani nakumbuka Ramadhani nalia kwa sababu naona kana kwamba tamani ingekuwa miezi miwili. Lakini mwezi huo huo tena imekwenda haraka haraka kabisa, kulingana na ahadi ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakarabu zaman. Mtume amesema zama zitakurubiana mpaka itakuja siku iwe mwaka ni kama mwezi mmoja. Ndio maana tunaona Ramadhani imepita haraka kabisa, ile hali ya kwamba tumeianza juzi. Wale wanaosema leo ni 23, wanaosema ni 22, maneno yao hayo, lakini Ramadhani enda zake. Baada siku kidogo kabisa. Wiki hii hii tunakamilisha darasa, na hizi darasa tutazitamani pia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke wazima, atuache hayo, tuzikamilishe hizo siku njema za mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Miongoni mwa maana nyingine za neno qadha, tunaanza na qadha Ya aya 29 ya Surat Al-Qasas. Maana yake ina maana ya tawfiyat al-haq, kutekeleza haki, ala mattafaqtum alayhi, kulingana na vile mlivyokubaliana wewe na mwenzio. Pia limekuja neno qadha kwa maana hiyo, kutekeleza haki ambayo mmekubaliana wewe na wenzio, mtekeleze haki na yeye atekeleze haki. Tukisoma katika aya ya 29 ya Surat Al-Qasas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo kumhusu Mtume Musa alayhi salam. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, falamma qada Musa al-ajal wasara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bikhabar aw jazwatin minan nari la'allakum tastalun. Falamma ataha nudiya min shati'i al-wadi al-ayman fi al-buq'ati al-mubarakati min ash-shajara ay ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin wa an alqi 'asaka falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib ya Musa aqbil wa la takhaf innaka minal aminin. Maneno yote haya mazuri kabisa ambayo sitaki kuyatafsiri yote, yatatupeleka mbali kabisa. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, falamma qada Musa al-ajal, Musa alipotekeleza ahadi yake, muda aliopatana na yeye na mkwewe, ni masala ya ndoa hayo. Musa alayhi salam alipotoka Madian, alipotoka nino Misri akaingia Madian. Madian kule akakutana na wasichana wawili wanataka kunisha mbuzi zao maji, lakini kuna wanaume wakashindwa ni kufanya hivyo. Musa alayhi salam akawasaidia kunisha wanyama wao, wakarudi nyumbani haraka haraka. Baba akaona mbona wanawe wamerudi haraka haraka, nao si kawaida hiyo. Wakasema kwamba tumemkuta mtu huko ametusaidia, nenda ukamwite. Akaitwa Musa alayhi salam, akaenda nyumbani kwa watoto wa kike hao. Musa alayhi salam akamwelezea habari zake na yuwatoka wapi, akamwambia usiogope, uko katika amani. Mmoja katika watoto wa kike akamwambia babake, ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyyu alamin. Tarudi katika masala hayo inshallah, twende mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, falamma qadha Musa alajal, Musa alipotekeleza ajali, yani ahadi alokubaliana na mkwe wake. Ajali hiyo nini? Musa alayhi salam alioa, ndoa yake ikawa ema, mahari yake achunge mbuzi za mkwewe miaka 8 au miaka 10. Musa alayhi salam akakaa katika nyumba ya mkwewe yeye na mke wake miaka mingapi? 10. Falamma qada Musa al-ajal, Musa alayhi salam alipokamilisha muda wake kwa itifaki aliyokuwa nao baina yeye na mkwewe, wasara bi ahlihi, na akaondoka na watu wake, mkewe na baadhi ya matunda aliyopata pale. Wasara bi ahli anasa min janibi turi nara, aliona kando kando ya mlima Tur moto. Faqala li ahlihi, Musa alayhi salam akamwambia mkewe, umkuthu, bakia hapa nisubiri, inni anastu nara, mimi nimeuona moto, la'alli atikum minha bikhabar, huenda nikawaletea habari njema kwenye moto huo, au jazwatin minan nar, au nikaja na kinga cha moto, la'allakum tastaluna, ili mupate kuutumia moto huo, kuna baridi. Kwa Musa alayhi salam akamwata mke wake, akaupata moto ambao ameuona. Kumbe si moto, ni ishara za kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumuongoza mja wake Musa. Alipokuwa katika janibi Tur, alipokuwa katika janibi Tur, Mwenyezi Mungu asema nudiya min shati'il wadi al-ayman fi al-buq'ati al-mubarakati min ash-shajar, akaambiwa ya Musa, ewe Musa, sauti mpya kwake ambayo hajaisikia.
Inni ana Allahu, mimi ni ndiye Mwenyezi Mungu muumba wa ulimwengu huu, Rabbul Alamin. Maneno ya kushtua, azungumza na Mwenyezi Mungu ana kwa ana, mimi ndiye Mwenyezi Mungu muumba wa ulimwengu huu, ewe Musa zundukana. Ili kumtumainisha awe na utulivu, akamwambia wa an alqi asak, rusha fimbo yako ulionayo mkononi. Akairusha. Falamma raaha tahtazu kaannaha janun, alipoiona fimbo inatikisika kana kwamba ni nyoka, wala mudbiran, alikimbia kuipa nyongo fimbo. Walam yuaqib, wala hakurudi nyuma kabisa. Mwenyezi Mungu akamwambia la takhaf, usiogope, innaka minal aminin, wewe ni miongoni mwa wale walioko katika amani. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Mpaka akatumaini, moyo ukatulia. Sasa akampa kazi yeye na akamwombea ndugu yake Harun, akamwambia rudini Misri, mwende mkapambane na Firauni kule. Firauni bado ni jabari huko Misri. Muhimu hapa tunachokitaka ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno qadha kwa maana ya nini? Nimesema kwa maana ya nini? Sawa. Alipokamilisha muda wa mapatano yeye na nani? Na mkwewe. Kwa hiyo qadha hapa imekuja kwa maana ya kukamilisha mapatano. Huko nyuma tumesema qadha kwa maana ya alama wa akhbara, tukasema kwa maana ya nini tena nyingine? Aujaba. Hizo zote hapa tumekuja kwa maana ya ni kukamilisha muda ambao amefanya yeye mapatano yeye na mkwe wake. Kwa hivyo waweza ukawa wajua maana hii na maana hii huijui. Hizo zinaitwa alfadhu mushtaraka fil maana. Waweza ukatafsiri maana hii kulingana na munasaba, ukatafsiri maana hii kulingana na nini? Na munasaba wa maneno ambayo unayafuatilia. Maana nyingine ya neno qadha, nafikiri tuligusia katika darasa yetu ya msikiti huu. Qadha kwa maana ya khalaqa, ameumba. Tukaja katika aya za 11 na 12 za inaitwa sura gani ile? Sura Fussilat. Tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema maneno yafuatayo: thumma stawa ila as-samai fa idha hiya dukhan faqala laha walil ardi itiya taw'an au karha qalata ataina ta'i'in faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn. Faqadahunna, Mwenyezi Mungu akaziumba mbingu sab'a samawati, mbingu saba, fi yawmayn, kwa muda wa siku ngapi? Mbili. Kwa hivyo hapa nimekuja neno qadha kwa maana ya khalaqa. Mwenyezi Mungu aliumba, akaziumba mbingu kwa muda wa siku ngapi? Mbili. Lile lile neno ambalo qadha tumelitumia katika maana nyingine, hapa tumelitumia katika maana nyingine ya sawa kabisa nayo. Qadha kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliziumba mbingu. Lugha tajiri, lugha ya Kiarabu, hakuna lugha tajiri kama hiyo. Hata ukienda wapi katika dunia hii, kuna lugha nyingine hazieleweki. Waweza kusikia watu wazungumza kama lugha ya wapi hiyo? Ya China. Wewe ukawasikia tu chicho chwa kicha kwa, hujui kuna nini. Lakini sikiliza lugha ya Kiarabu, soma Qur'an wewe, waangalie utamu wa lugha ya Kiarabu. Soma Qur'an, hata yule ambaye hajui yatalazzaz, anasikia raha badala ya chichu chwa. Lugha zetu za Kimijikenda ziko nyingi, unaona, haiwezi kuwa kama lugha ya Qur'an. Lugha tamu kabisa, hata asiyejua maana yake ikamliza, akadondoka ni matozi, akadondoka ni matozi kwa sababu ya utamu wake, lugha ya Kiarabu. Kweli au si kweli? Lakini maana zake zinashirikiana sana, zikaitwa alfadhu mushtaraka. Alfadhun mushtaraka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayatul lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahar Fa idha hum mudlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Allahu akbar. Maneno mazuri kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alfadhu mushtaraka, kuna nyingine alfadhi zinategemea maana moja tu, nyingine zinategemea maana mbili, nyingine zinategemea zaidi ya maana mbili. Kama hii neno qadha unaweza kwenda zaidi ya maana hata 10 ndani yake, na kile unapotafsiri ndipo hapo hapo mtu hawezi kukutolea makosa, na inanasibiana na lile neno ambalo wewe umelitamka. Kwa hiyo kuna qadha kwa maana ya khalaqa, iko katika surati yetu tulizungumza hapa katika darasa hii, surati Fussilat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma istawa ila as-samaa wa hiya dukhan faqala laha walil ardi i'tiya tawan aw karaha qalata atayna ta'i'in faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha. Katika kila mbingu akaweka amri zake, lakini baada ya kuziumba neno tumetumia neno qadha kwa maana ya khalaqa, ameumba. Kwa hivyo khalaqa iko na qadha iko. Khalaqa iko wazi wazi kwa maana ya kuumba, lakini qadha ina maneno mengine ambayo inashirikiana nayo, namna lugha ya Kiarabu ilivyo tajiri. Na ndio maana sisi tunaipenda. Mwenyezi Mungu alipotupa lugha ya Kiarabu, manake ametuchagulia lugha nzuri kabisa, lazima tuipende. Na wewe kwa sababu ya kwamba wasema waipenda, uishughulikie, soma kila siku na jifundishe upate kujua maana yake, ili mtu mwingine asije kukudanganya. Likitajwa neno tu uwe unajua kwamba hili maana yake ni nini. Nitawarudisha nyuma kidogo kwa aya hizi tulizozisoma. Tumekuta qadha ina maana hizi, isome kwa vidole vyako. Qadha kwa maana ya a'lama wa akhbar, qadha kwa maana ya amara wa alzama wa aujaba, qadha kwa maana ya kutekeleza ahadi yako wewe na mkeo, qadha kwa maana wewe na mkweo, qadha kwa maana ya khalaqa. Kuna na qadha kwa maana ya hakama, qadha kwa maana ya hakama. Kulingana na hili neno hakama, ndio wale mahakimu walioko makotini wale wa Kiislamu wakaitwa makadhi. Na neno linatoka hapa qadha, akaitwa kadhi, awe anatekeleza haki au hatekelezi haki, lakini aitwa kadhi. Pamoja na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba makadhi ni watatu, wawili wa motoni na mmoja ndiye wa peponi. Wale makadhi walioko maofisi, kulingana na maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqudatu thalathatu, makadhi ni aina tatu. Wahidun fi nar, wahidun fil janna, mmoja ndiye ataingia peponi, wathnan fi nari, na wawili wataingia nino motoni. Mtu anasikia maneno kama haya aweza kuambiwa tutakuandika wewe kadhi, akakataa, kwa sababu hajui atatekeleza haki au hatatekeleza haki. Kazi yoyote aliyoko duniani amepewa kazi hiyo na hakutekeleza haki, yeye ni mtu wa motoni, kulingana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyo sahihi kabisa. Kwa hiyo siku nyingine ukishika kazi hiyo, be careful, jihadhari kabisa, ili utekeleze haki. Na kazi nyingine zozote ukipewa, kuwa mwangalifu ili utekeleze nini? Haki, usije ukaenda ukahukumiwa hukumu ngumu kabisa mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo liko qadha bimaana hakama.
Kadhi au kadhi kwa maana ya kwamba ni hakimu, kwa maana ya kadhi, kadhi kwa maana ya hakimu. Hata Mtume Daud alayhi salam alizundushwa na maneno haya, akaambiwa ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh fahkum baina an-nasi bil haqq wala tattabi' al-hawa fayudhillaka an sabilillah. Ewe Daud, sisi tumekufanya wewe ni khalifa. Khalifa ni nani huyo? Watu wengi leo wanapigania ukhalifa. Wengine hufanya kampeni hasa, chagua mimi, chagua mimi, chagua mimi. Azunguka hasa mitaani, ko ko ko. Asalamu alaykum. Salaam. Wajua ndugu yangu mmekuja kwa ajili gani? Ah, sijui. Nataka unichague mimi, mimi nasimama. Haya, ngojea hiyo siku ije, aje kwingine ko ko ko. Nimekuja mimi nataka unichague mimi, mimi nasimama. Haya, aingie kwingine ko ko ko. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akasema, la tasal al-imara, usiombe uongozi. Uongozi uache uje wenyewe. Kwa sababu ukipewa mas'alati, ukipewa kwa kuomba, hata kusaidia Mwenyezi Mungu. Si umeomba kwa sababu waweza, hata kusaidia atakuata. Ukaona watu wengine huomba akapewa, alafu akaenda kwingine kabisa, siko kule ambako ameomba kwa ajili yake. Kama ni mtu mwingine kabisa, akikuona waje akafunga mlango, anasema mwambieni siko, na yeye yuko ndani. Ambapo siku za mwanzo alikuja akakulalamikia wewe ukampa, kwenda kumtilia kura yako. Mtume alayhi salatu wasallam akawaambia watu tangu kale, la tasal al-imara, usiombe uongozi. Kwa nini? Kwa sababu ukipewa Mwenyezi Mungu hatakusaidia, lakini akikupa yeye mwenyewe atakufanya nini? Atakusaidia, kwa sababu anajua kwamba wewe ni kiumbe dhaifu na umeumbwa katika hali dhaifu. Sio kwamba mambo yote utayaweza wewe, lazima upate msaada. Omba msaada kwa Mola wako ukipata uongozi. Saa zote lalamika kwa Mola wako. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Omba, uombe, omba kama kweli wataka ni msaada wa Mwenyezi Mungu, omba. Tuachane na mambo hayo. Tumekuja qadha kwa maana ya hakama. Hata Mtume Daud alayhi salam aliambiwa ni Mwenyezi Mungu ajihadhari, ahukumu kwa haki, wala asifuate mawazo ya nafsi yake, yakampoteza na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suleiman alayhi salam kadhalika aliambiwa maneno hayo. Turudi katika aya 117 tena. Naona tumekwenda mbali kabisa. Turudi tena katika aya 117 ambayo Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, badi'us samawati wal ardh wa idha qada amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun. Mpaka wasemaji wakasema mambo ya Mwenyezi Mungu yako baina al-kafu wa nun. Kun lishakuwa tayari. Akisema kun tayari lishakuwa ile. Ndivyo anafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Naingia katika masala ya kilugha mengine. Neno kun, rafiki yangu nikuulize, usione vibaya. Nakuuliza, kun ni fi'lu gani? Fi'lu amri ya maneno gani? Hebu leta. Anza hiyo kun ni fi'lu amri. Alafu yakunu, alafu na kana iko rafiki. Kana yakunu kun. Kuna neno linaitwa masdar. Hebu niambie hiyo masdar, nimesahau mimi. Masdar ya kana. Hujui. Kusema kweli thawabu. Nani ajuaye masdar ya kana? Tunasaidiana na wazundusha masababu tumkwenda mbali. Nani anayejua masdar ya neno kana? Kun, kana, yakunu, kun maana yake kuwa. Kana alikuwa, yakunu yuwa. Bado masdar. Kaunan. Kaunan ndio masdar yake.
Alafu tuna amara fi'il mudhari, nasemaje? Hii amara ni fi'il madhi, mudhari nasema nini? Yaamuru. Masdar yake amra. Wa shukran. Hili neno amra katika hii aya haitoki katika amara ya amuru. Ndio nataka kuizundusha hiyo. Haitoki katika neno amara ya amuru, inatoka katika maneno al-umuru. Al-umuru nini? Mambo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu idha qada wa idha qada amra, maana yake nini? Akitaka kupitisha jambo, sio maana ya amara ya amuru amra. Mwenyezi Mungu akitaka kulipitisha jambo ndio huliambia kun fayakun. Haya, nataka kusema nini katika masala haya? Neno al-amr, wanavyuoni wetu wanasema neno al-amr yatasarraf ila 14 maana. Ina amri peke yake inatumika njia 18, 17. Hili neno moja amri tunaweza tukalitafsiri mara 14, yote zikawa zinaingia pahali pake. Hii neno amri sio amara ya amru, ni fi'li. Hiyo neno al-amr idha qada amra, amra ni jambo lolote, mengi yakaitwa mambo au majambo. Haya, tupige mifano kama miwili mitatu hivi ili tuweze kueleweka vile tunavyosema. Katika darasa yetu hii, hili neno amr nitapiga mifano mitatu. Mfano wa kwanza, likitajwa neno amr linakuwa kwa maana ya dinullah, dini ya Mwenyezi Mungu. Na dini ya Mwenyezi Mungu leo ni dini gani? Uislamu. Kwa hivyo tunatafsiri moja kwa moja Uislamu. Tafsiri moja kwa moja Uislamu. Tusikie aya ya 48 katika surati Tauba. Aya ya 48 katika surati At-Tauba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad ibtaghaw al-fitnata min qabl wa qallabu laka al-umura hatta jaa al-haqq wa dhahara amru Allah wa hum karihun. Laqad ibtaghaw al-fitnata min qabl, laqad ibtaghaw al-fitnata min qabl wa qallabu laka al-umura hatta jaa al-haqq wa dhahara amru Allah wa hum karihun. Anaambiwa maneno haya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wakati alikuwa amefuatiwa ni watu wanafiki, wakati Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa katika thaniyatul wada. Ndugu zangu, thaniyatul wada iko wapi? Tala al-badru alaina min thaniyatil wada au min thaniyatil wada. Thaniyatul wada ni wapi?
Madina, kati ya Madina, Maka na Madina.
Na kati ya Maka na Madina. Watu leo huyatumia maneno haya ikiwa wako katika munasaba gani? Kwenye maulidi tu. Tunasema tala al-badru alaina min thaniyatil wada. Siku hizo watu wakimwambia maneno haya, Mtume alikuwa yutoka wapi? Maka. Maka yenda Madina. Hiyo thaniyatul wada iko wapi? Katikati ya nini? Maka na Madina ndio kuna thaniyatul wada. Anta baid. Nani ajuaye mwingine? Basi nitaiata kama nitajua nyingine za jana. Thaniyatul wada iko wapi? Na nisema hili neno kusudi kwa sababu tuzundukane.
Kaskazini ya Madina.
Kaskazini ya Madina ndio kuliko na thaniyatul wada. Mpaka sasa kuna msikiti umejengwa juu ya mlima uitwa Masjid Thaniyatul Wada. Kaskazini ya Madina ndiko kuliko na Thaniyatul Wada. Kwa hivyo ikiwa Thaniyatul Wada ni kaskazini ya Madina, maneno hayo yaliyosemwa kwamba watu watoka Maka wrong. Sababu Thaniyatul Wada iko kaskazini mwa Madina.
Watu wasema maneno haya ikiwa Mtume alitoka wapi? Maka. Ukitoka Maka waingia pahali gani leo? Msikiti mashuhuri huko kule. Ukitoka Maka waitwaje? Kuba. Wewe ukitoka Maka waingia mjini, unaingia Kuba. Wenda zako kaskazini unapita Madina, ndio unafika Thaniyatul Wada. Kwa hiyo maneno haya yalisemwa ikiwa Mtume hatoki Maka, alikuwa yutoka wapi? Katika vita. Ndio aliambiwa talaa albadru alaina min thaniyatil wada wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa. Sio kutoka Maka, kutoka vitani. Vita gani rafiki yangu? Vita vya Badr. Aliambiwa talaa albadru alaina min thaniyati wadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai. Allah, zamani ilikuwa kazi yangu hiyo. Ilikuwa kazi yangu hiyo. Ngamba wapi yule mtoto? Mtoto gani? NASSOR Khamis nini? Tuletee hiyo kasida. Sauti nzuri kabisa. Mimi na mwenzangu Sharif Salim Hussein yuko Kilifi kwa waimbaji wa kasida hizo. Tala al-badru alaina min thaniyati. Muhimu ni kwamba ni kasida ilitolewa watu watoka vitani vya Badru, wala hawatoki wapi? Maka. Wakitoka Maka ilikuwa hakuna hamasa hizo. Sababu Mtume anaingia Masjid Quba, bado watu hawajakuwa na hamasa za Kiislamu. Watu waingia sasa katika Uislamu. Hizo kwa ni ajabu. Mkitoka nje kuambiwa Sheikh Nasr leo nzidi, lakini hayo ndiyo maneno ya kweli. Kwa hivyo maana ya kwanza ya neno amr inakuja kwa maana ya dinullah, dini ya Mwenyezi Mungu, ambayo sasa dini ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni Uislamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad ibtaghaw alfitnata min qabl wa qallabu laka al-umur hatta jaa al-haqq wa dhahara amrullah. Ma huwa amrullah alladhi dhahara? Al-islam. Wa hum karihuna. Watu wanafiki wa Madina wanachukia kwamba Uislamu usipate nguvu, kama ambavyo leo kuna watu wanachukia Uislamu usipate nini? Nguvu. Wa amrullah hapa dini ya Mwenyezi Mungu ambayo ni Uislamu. Kwa hiyo tafsiri moja kwa moja, hatta jaa alhaq wa dhahara amrullah, mpaka haki ilipokuja na Uislamu kadhihiri ukawa na nguvu. Wa hum karihuna, ilhali ya kwamba wao wanachukia, hawataki Uislamu upate nguvu. Wanafanya bidii Uislamu urudi nyuma, lakini hawawezi. Hawawezi. Uislamu utapanda katika vichwa vya watu mpaka iwe ndio dini ya haki. Waislamu wenyewe tu matatizo ni kwamba wanarudi nyuma, hawakuishika ile dini yao vilivyo, hawakuishika ile dini yao ya Kiislamu vilivyo. Wengine wanafanya mzaha, wengine wanashika kwa maslaha. Hawakuishika vilivyo. Kama ilikuwa imeshikwa vilivyo, inge dini ya Kiislamu ingekuwa mbali kabisa, ingekuwa mbali kabisa. Laqad jaa alhaqu wa zahaka albatil inna albatila kana zahuka. Saa zote upotofu ni wenye kutoweka. Lakini kwa nini upotofu unapata nguvu? Sababu Waislamu wenyewe bado hawajaishika dini yao vizuri inavyotakikana. Ndio maana upotofu unakuja juu. Wa illa alhaqu la budda an yakuna dhahir. Uislamu lazima upate nguvu uende juu. Wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuka. Saa zote upotofu ni wenye kuondoka, haubaki kabisa. Maana nyingine ya neno amr, maana ya kiyama. Kiyama Qur'ani pia imekitaja kwa lugha ya amr. Tusome aya ya kwanza kabisa ya surati An-Nahl. Allah jalla jalaluhu anasema ni yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ata amrullahi fala tastajiluhu. Wewe ukitafsiri lugha ya kawaida utasema amri ya Mwenyezi Mungu imekuja, usiwe na haraka nayo. Lakini amru Allah hapa ni nini? Al-qiyama. Qiyama kisha kuja. Akasema Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam, bu'ithtu ana wasaa kahatain, Nimetumilizwa mimi nikifuatana na kiyama kama vidole viwili hivi. Tofauti ya hivi vidole viwili ni nini? Tu kimoja ni kifupi, kimoja ni kirefu. Hichi kinaitwa al-sababa, hichi kinaitwa al-wusta, lakini vyote vinafuatana namna hii. Hichi ni kirefu, hichi kifupi. Hichi ni kidole cha shahada, hichi ni cha nini? Lakini hichi kina kazi gani? Hichi ni kidole cha shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na hichi ni cha nini? Eh? Kuoteza mtu kufanya hivi. Hata pia watu fanya na hii. Wewe hichi pia. Hawafanyi na hichi ati hakina nguvu. Kulinganisha. Ndio akasema buithu ana wasaa kahateni, nimetumilizwa mimi na kiyama kama vidole viwili hivi vilivyoshikana, ingawaje kimoja ni kifupi, kimoja ni kirefu, lakini kiyama kiko karibu kabisa kama hivi vidole viwili. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ata amrullahi fala tastajilu, kiyama kishakuja wala msiwe na haraka nyinyi. Tena kitakuja ghafla, kitakuja ghafla, kitakuja ghafla, kitakuwa na alama nyingi, nyingine zishajitokeza, nyingine bado. Moja katika alama kubwa kubwa zitakazojitokeza, Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbara. Sijui itakuwa ni alama ya ngapi hiyo katika alama za kiyama. Ikishaanza zilzala kumebakia tena kitu kingine huko? Sidhani kama kumebakia. Hivyo alama za Kiislamu za kiyama ziko nyingi. Mwenyezi Mungu moja akaita amrullah. Wewe ukisema jambo la Mwenyezi Mungu utakuwa hapo umetafsiri kimakosa. Maana yake ni nini? Kiyama. Fala tastajilu, msiwe na haraka nacho. Wewe tulia tu, lakini ujue kwamba kiyama kinakuja, kiko karibu. Subhanahu wa ta'ala, kutakasika ni kwake Mwenyezi Mungu na kutukuka ni kwake. Amma yushrikuna, na yale ambayo waja wa Mwenyezi Mungu wanamshirikisha nayo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana mshirika, yuko yeye pekee peke yake kabisa. Ala al-arshi istawa, ametawala juu ya arshi. Ili ufike kwenye arshi mpaka umalize mbingu saba uzimalize. Baada ya mbingu saba kuna maji, baada ya maji kuna arshi, baada ya arshi kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah. Alafu huko waliko kila kitu katika dunia hii yakiona yeye mwenyewe. Ameweka tu malaika wake wa kusema wewe fanya kazi hii, wewe fanya kazi hii, lakini kila kitu anakishuhudia yeye mwenyewe. Usije ukaghafilika na mambo haya ukasema ngoja niingie hapa nyumbani, ujifungie hapa, ujifungie Ramadhani mbakia siku mbili tu unwe maji alafu umeweke, alafu wafanya hivyo, wafanya nini? Wafuta mdomo uwe mkavu uonekane kwamba umefunga, lakini Mola wako ankuona hakukuona? Wewe ufutia nini mdomo huo? Wacha tu, wacha tu. Na malaika wa Mwenyezi Mungu ankuona hakukuona? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wewe kuna maji tu, hata hadharani ukitaka kukuchu kukuchu kukuchu, lakini huku hadharani kama tulikuwa na sheria ya Kiislamu inafanya kazi, na wewe unakunywa maji ya Ramadhani hadharani, utafanywaje? Unafanywa nini? Na unatiwa dawa. Intihakun li hurmati shahr Ramadhan, utakuwa unakosea adabu mwezi wa Ramadhani. Kama tulikuwa na serikali ya Kiislamu ukaonekana kukocho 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 kukocho, kisha waambiwa wafuta nini mdomo na tumekuona wewe. Kwanza uzundushwe kwanza, alafu upelekwe mahakamani, tuyomboko wewe mpaka ujue wewe za kutosha mboko 40. Bora 40 za kutosha. Kesho Ramadhani hii ikimalizika, Ramadhani ijayo ukiwa hai utafunga bila kuna nini. Lakini kwa sababu we are free, hati tuko free sisi. Sisi tuko free na nini sisi? Mwanadamu yuko free na kitu gani ambacho kimemfanya yeye awe na uhuru? Hana kitu anachokiogopa, hakuna kinachomtishia, yuko na uhuru. Ni kweli hiyo?
Si maneno ya urongo hayo? Ya maneno ya urongo. Uko free kwa nani wewe? Tena anajiweka free kwa maneno aliyoandika yeye mwenyewe, akayaita katiba. Anaandika yeye mwenyewe. Kesho na kesho kutwa waweza kusema hili tulibadilisheni hili. Wao wenyewe wakae walibadilishe, waweke jingine. Lile limekuwa limepitwa ni wakati. Subhanallah. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inapitwa ni wakati hiyo. Mbona watu hawaishughulikii? Sasa kuna vitabu viwili tulichoandika wenyewe kwa mikono yetu tukakiita katiba, na kitokacho mbinguni kitabu kikaitwa Qur'an. Nini bora kufuata? Qur'an. Ingekuwa lazima kuwe na nini ndipo sisi wenyewe tuitekeleze Qur'an? Maana sasa hatuitekelezi sisi. Tunatekeleza wenyewe tu majumbani, labda mambo ya swala, mwambie mwanao mbona ukusali wewe? Mbona wewe ukufunga, mbona na nini wewe? Hayo hayo tu madogo madogo hayo. Unaona? Lakini hata leo mambo ya mke na mume, makazi leo wanayapeleka katika mahakama ya kidunia. Pelekeni huko. Ndio kesi ya mke na mume mpelekwa mpaka mahakama ya Kiislamu ikashindwa. Ikapelekwa wapi? Yule mume au mke anafanya ya pili. Ikifanya ya pili inakwenda wapi kesi hiyo? High Court. Itahukumiwa Kiislamu huko? Wewe ni Muislamu hivyo ambaye umepeleka kesi yako mahakamani ikashinda, ukafanya ya pili ikaenda mbele. Mbele unahukumiwa na sheria isiyokuwa ya Kiislamu. Wewe ni Muislamu hivyo?
Makosa ni makosa kama usifanye sio hukumu
Naam? Inategemea. Lakini kwa nini wewe uipeleke huko? Usitafute masheikh kuambia tusaidieni na kesi hii. Wasomi wako wa Kiislamu wengi kabisa, tafuta hao. Kwa imani yako na imani ya mkeo na ndugu zenu, mwende pahali kwa shekhe wa Kiislamu tuambie bwana, maneno haya yakoje katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msuluhishe pale, mrudi katika haki. Badala ya kufanya ya pili ikaenda mahakamani huko ukahukumiwa kwa sheria ambayo si ya Kiislamu. Ukishinda ukasema wonderful, ona bwana. Lakini umehukumiwa Kiislamu hivyo? Si Kiislamu. Wewe ni Muislamu wewe? Hata mbona sema taratibu? Hebu sema kwa nguvu usikie. Wenzio hawakusikia. Ambaye amepeleka kesi mahakamani ikashinda, ikapelekwa kwenye kwa pili, kwa hukumiwa kihuko. Utakuwa wewe si Muislamu? Una hakika wewe? Usije ukapigwa kutoka nje pale.
Mtu ana upungufu katika imani yake, lakini hajakuwa kafiri.
Hajakuwa kafiri, lakini ana upungufu. Lakini ikiwa amepitishiwa hiyo hukumu na yeye ana upungufu katika imani yake, atakubali mpaka lini awe na upungufu katika imani yake? Ajua mimi nina upungufu katika imani yangu, mpaka lini maneno hayo? Mpaka lete tauba. Wengi hawaleti tauba, washahukumiana, watu wakaatana, wengine washapigana kwanza, ushaona, mke na mume wakapigana, wakaatana, ushaona, hawajasema astaghfirullah. Na huyo anaendelea na hiyo ni nino ni dhambi dogo, dhambi kubwa hilo. Dhambi kubwa halisamehewi kwa Mwenyezi Mungu ila kwa tauba. Mwenyezi Mungu halisamehe dhambi kubwa ila kwa tauba. Utubie, ndio Mwenyezi Mungu kwa hiari yake aweza kukusamehe. Mwenyezi Mungu yakbalu taubata an ibadihi, anakubali tauba kutoka kwa waja wake. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Ukitubu kikweli kweli na ukafanya mema, hata yale maovu uliyofanya Mwenyezi Mungu anayabadilisha, anayafanya mema. Wangojea nini wewe kama umemkosea Mwenyezi Mungu usiye kwenda ukatubia? Kaa pahali ulie, utubie kwa Mola wako. Umwambie Mola wako, nimefanya kadhaa, nimefanya kadhaa, nimefanya kadhaa, naomba msamaha kwako Mola wangu, sitorudi tena. Pamoja na kwamba mwanadamu ni dhaifu, Aweza kutubia na akarudi, akatubia na akarudi, akatubia na akarudi. Lakini kila ukikosea rudi kwa Mwenyezi Mungu, fanya nini? Utubie. Allahu Akbar. Limekuja neno amr, nimesema kwa maana ya kiyama, tushasema hiyo. Limekuja neno amri kwa maana ya adhabu. Tukisoma katika aya ya 22 ya sura Ibrahim, nasema haya bado dakika ngapi? Bado dakika 10. Katika sura Ibrahim aya ya 22 Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li 'alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Maneno makubwa kabisa. Kiyama kishakuja, watu washahesabiwa. Mwenyezi Mungu anasema waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, na atasema shaytan, pamoja na kwamba ni fi'il madhi hii, lakini atafsiria kwa fi'il mudhari, yani sayaqulu ash-shaytan, shetani atasema baada hukumu ya Mwenyezi Mungu ishapita, wa peponi wa peponi, Allahumma ja'alna minhum, na wa motoni ni wa motoni. Waqala ash-shaytanu, atasema shaytani, lamma qudiya al-amru, amri ya Mwenyezi Mungu itakapopita. Amri ya Mwenyezi Mungu nini hapa? Wa peponi wa peponi, na wa motoni ni wa motoni, ndio amrullah. Itakapokuwa imepita amri ya Mwenyezi Mungu, shetani atawaambia wale wafuasi wake waliokuwa wakimfuata duniani, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq. Awakejeli sasa, Mwenyezi Mungu amewapa ahadi ya kweli, wa wa'adtukum, na mimi nikawapa ahadi, fa akhlaftukum, nikawapa ahadi za urongo ili muende kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Mimi sikuwapa ahadi za kweli. Atambua sasa, lakini yuko wapi huko? Motoni. Fa akhlaftukum, nikaenda kinyume na nyinyi. Wama kana alaikum min sultan, wala mimi sikuwa na nguvu yoyote kwenu nyinyi. Ni nani ambaye leo ameshikwa nguvu ni shetani, twende huku? Nani huyo? Hakuna, au yuko hata mmoja. Lakini wale wanaoona wampotea wale ni wamepelekwa ni nani huko? Ni ushawishi wake yeye shetani. Sasa yeye alishawishi tu, ameshawishi na mpaka leo ashawishi. Hivi sasa kama wako wale ambao hawakufungwa wako hapo nje mlangoni, wengine wavivia tu, wataka watu walioko darasani watoke. Wasema mbona yule shekhe naye ajifanya shekhe, ataka watu watoke mapema waende zao, vivia tu. Shetani huyo anakuwa kejeli binadamu, atasema wama kana li alaykum min sultan, sikuwa na uwezo wowote kwenu nyinyi, illa an da'awtukum, ila mimi niliwaita, fastajabtum li, na nyinyi mkaitikia mwito wangu. Kwa hivyo basi, fala talumuni, msilaumu mimi, walumu anfusakum, na zilaumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum, mimi sina lolote la kuwasaidia nyinyi, wama antum bimusrikhia, wala nyinyi hamna chochote cha kunisaidia nacho mimi. Haya maneno ya Ibilisi. Inni kafartu, mimi niliyakanuka kabisa, bima ashraktumuni min qabl, yale ambayo nyinyi mmenishirikisha nayo, mjifanya kwamba mimi ni mshirika wenu. Waliokwenda mizimuni walikwenda naye, walioshirikiana na shetani katika kupiga maramli, walioshirikiana katika wizi, walioshirikiana katika mambo mabaya, maovu maovu, walioshirikiana na shetani katika zina, wote shetani atawaruka siku ya Kiyama. Fala talumuni walumu anfusakum, msilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Lakini mwanadamu siku ya Kiyama akilaumu nafsi yake itamsaidia nini hiyo? Kiko kitu itamsaidia nafsi yake hiyo? Hakuna. Ma ana bimusrikikum wa ma antum bimusrikhia inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina, kwa kweli na hakika watu madhalim, lahum adhabun alim, Watapata adhabu inaonyesha utungu kabisa, kwa sababu ya kwenda kinyume na mawaidha ya Mwenyezi Mungu na kufuata alivyo dawa ya Iblis. Kwa hivyo Iblis yuko katika dawa, ataka kumuona binadamu amkwenda kinyume na mawaidha ya Mwenyezi Mungu, na hapo hapo ili akamruke siku ya Kiyama. Manake anajua kwamba hawa nitakwenda waruka mimi. Kwa nini? Asikiza mawaidha, hata Qur'ani iwesikiza kwamba Mwenyezi Mungu amewakataza waja wake wasimfuate Ibilisi, lakini yeye yuvivia kabisa, kama nkuvivia kwa mdomo, kama nkuvivia kwa vibwagizo vingine, nyimbo nini, ushaona yeye yuwafanya kampeni kabisa, kampeni kubwa kabisa. Hivi sasa hivi tukawaita watu kwenye darasa, na hapo nje kuna kiwanja cha mpira. Leo hapa kwetu jirani kuna kiwanja cha basketball. Darasa liko hapa na basketball iko hapo. Anjoni, wengine watakwenda kwenye darasa, wengine watakwenda kwenye nini? Basketball. Na lau utamfuata yule kwenye basketball umwambie njoo usikize mawaidha ya Mwenyezi Mungu, asema kwenda, sitofuata kujiweka fit mimi, nifuate na nkakae tu na watu wazima waliozeeka. Nyinyi fanyeni nyinyi, si wacheni sisi vijana tucheze basketball. Mawaidha utapewa ni watu hao. Lakini mawaidha mema yapi? Katika hayo mawaidha mawili mema yapi? Shetani ambaye anafanya kazi hiyo atakwenda sema hadharani kuambia wale wafuasi wake, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Mimi sikuwashika kwa nguvu nikawaleta katika mambo yangu. Nyinyi wenyewe mliniona mkaiona labda haya mazuri mkanifuata, lakini mimi sikuwaita. Kwa msinilaumu mimi. Kila mmoja alaumu nafsi yake. Mawaidha mema kutoka kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ili ukijiona umeteteleka, shetani amekutelezesha, rudi kabisa upesi upesi, isije ukenda ukamlaumu Ibilisi siku ya Kiyama na shetani, yeye akakwambia fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, ulaumuni nafsi zenu. Mliniona kwanza, nani aliyemuona Ibilisi? Lakini vitimbi vyake na vitendo vyake twaviona kwamba hivi ni vitimbi vya nani? Vya Ibilisi. Kama hujajua kwamba hichi ni kitimbi cha Ibilisi, basi makosa yako wewe mwenyewe. Hujatafuta ili ukapata kuandika hichi ni cha Ibilisi, hichi ni cha shetani, hichi ni cha nini hichi. Andike uwe nazo. Ukiona kitu kimefanyika, angalia kama hukuhifadhi. Shetani huyo, pumbavu mkubwa huyo. Umenikosa, urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzome. Mzome hata kama muone, lakini mzome ili upate kusalimika na maovu yake siku ya Kiyama. Mambo mengine mazuri mengi yako bado yako kwenye kitabu changu, lakini wakati umemalizika. Nakumbusha tena ya kwamba tunaingia kesho wiki ya mwisho ya kumaliza darasa za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu atusaidie sote tufunge vizuri saumu zetu ambazo zimebakia tukubaliwe. Siku njema zimeingia za Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli salamun hiya hatta matla'i alfajr. Sasa tuko katika siku za Lailatul Qadr, kumi la mwisho. Kama kuna kheri nyingine uzibakisha bakisha bado hujazifanya, kama wangojee kuna siku nyingine za kheri kushinda hizi, hakuna. Imebakia siku tu ile ya mwisho ya wewe kuingia ndani ya Lailatul Qadr, ambayo kusema kweli ni siri, pamoja na kwamba ahadisi ziko ambazo zinasema nyingine kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa tarehe 23, 27 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio usiku wa Lailatul Qadr. Wengine wasema haa, wengine wasema haa, lakini umuhimu ni kwamba hili ni kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani yake kuna usiku wa Lailatul Qadr. Usilale, na ukilala lala kidogo, uamke, fanya ibada. Kama kuna khairati nyingine nzuri nzuri hujazifanya, zifanye. Usifanye Ili asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye akakufanya ni mmoja miongoni mwa watu ambao watafaidika na hizi siku za Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.